Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Simon Sirro amefanya mabadiliko kwa makamanda wa polisi ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Katika mabadiliko hayo, Naibu Kamishna wa Polisi Lucas Mkondya amehamishiwa kutoka kuwa Kaimu Kamishna wa Fedha na Logistiki Makao Makuu ya Polisi Dodoma kuwa Mkuu wa Usalama Barabarani nchini, na Kamanda wa Polisi mkoa wa Kipolisi Rufiji Onesmo Lyanga amehamishiwa kwenda kuwa Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma kuchukua nafasi ya Kamanda Gilles Muroto ambaye anastaafu. Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Ramadhan Ng'anzi amehamishwa kutoka kuwa Boharia Mkuu kwenda kuwa Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza, huku Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Mwamini Rwantale akihamishiwa kutoka Kanda Maalum ya Dar es Salaam ambako alikuwa mkuu wa utawala na management ya rasilimali watu kwenda kuwa Kamanda wa Polisi Kikosi cha Tazara. IGP Sirro pia amemhamisha Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne kwenda kuwa Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuchukua nafasi iliyoachwa na Kamishna wa Polisi Camillus Wambura. Kamishna Msaidizi wa Polisi Zuberi Chembela yeye amehamishiwa kutoka makao makuu ya upelelezi Dodoma kwenda makao makuu ya polisi Zanzibar kuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai Zanzibar kuchukua nafasi ya Kamishna wa Polisi Ahmad Hamis Ahmad. Naye Kamishna Msaidizi wa Polisi Stella Richard amehamishiwa kutoka kuwa kamanda wa kikosi cha polisi Tazara kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Hii ni Ayo TV Update. Mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma, Instagram Pasco Mzee wa Chimbo.